Naam, karibu moja kwa moja kwenye sehemu ya Vijimambo. Na kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo tunapomalizia pale, ni kwamba kuna hao watu ambao wana hii tabia ya kupenda kufanya promises. Na especially watu wa familia, ma relatives, watu ambao mwajuana, rafiki wa karibu. Naam, unafika mahali mtu ako na shida fulani, niruhusu labda nisiende kwa shida. Mtu ana mpango fulani wa kama harusi. Unatokea kule unasema mimi number one nitatoa gari ya bibi harusi, niko na masin moja nataka nitoe hiyo ni ya bibi harusi, atabeba bibi harusi. Mimi niko na ile nyingine kubwa moja ambayo nitatoa ya bwana harusi. Kwa hivyo nitatoa magari mbili, nitatoa tatu, na pia pesa na pledge shilingi 50,000 ama 10,000 ama 20. Unatoa pledge nzuri mpaka watu wanasema kai, tukipata watu kama hawa watano harusi tumemaliza, tunaacha mambo ya komiti. Alafu baada ya kutoa ahadi hivyo nononono, watu wanajua wameanza kubajetia pesa ambazo hawajapata. Mwishowe unatoa zero. Unatoa kitu hakiko. Yaani ume pledge tu, unasema tu kimdomo, na mwenyewe unajua vizuri kwamba unadanganya. Unafanya kijana wenyewe, msichana wenyewe anakuwa na hopes, anapanga vitu zake, kumbe unamdanganya. Tabia gani hii? Unaahidi maahadi nyingi. Unaenda pale kanisani kwa sababu pastor hajafungua church na anafikiria kufungua, na pastor, we ni mchungaji mkuu sana. Fungua kanisa nitakusupport. Alafu akifungua kanisa, hey, unakanyaga kubwa kubwa, unaenda, unamwacha. Really? Really? Hapana. Hiyo ni tabia chwara. Please, usitoe ahadi zenye unajua tu za uongo, ahadi mwitu, wacha nazo. Toa ahadi ukijua ni ukweli. Kama basi huna na kama basi huwezi timiza, acha kutoa hizo ahadi. Na wale kutoa ahadi za uongo ukijua tu ni uongo. Hey, malipo ni hapa hapa duniani. What goes round comes around, yeah? Kwa hivyo jipange, malipo ni papa hapa. Utavuna ulichokipanda. Kwa hivyo badala uvune maovu, si upande tu yaliyo mema. Haya, ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara tuache. Kama hutatimiza, usipatie mtu hopes ambazo hazipo. Sema ukweli. Ishindwe mfululizo kusema uongo na kudanganya wengine ukijua tu. Anyway, katika Vijimambo asubuhi ya leo, tabia chwara tuache. Zidi kusemezana nami pale tunapopata wimbo wa siku pale. Haya. Naam, make sure umesubscribe pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe na ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Alafu baada pale click notification bell, na baada ya click notification bell itakuwa vyema zaidi weka comment yako hapa chini. Kwa hivyo make sure number one, click tu kwa neno subscribe, click pale. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, samahani. Then baada ya sign in na Gmail account yako, click notification bell. Hiyo itasaidia kwamba wakati tunapoenda live ama tukiupload chochote utakuwa notified. Then baada pale hapa chini kuna sehemu ya kuandika comment yako, andika tu comment yako. Ushaipatana na mtu na kitabia kama hiki, semeza nami pale, itakuwa vyema zaidi. Na baada pale copy the link hapa juu and share, alafu click kwa thumbs up. Kuna alama ya dole tu hapa, alama ya dole hivi, click tu kwa hiyo alama ya dole, inamaanisha like. Kwa hivyo kisha like itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambia sign in, sign in Gmail account yako, alafu weka comment yako hapa chini, copy the link and share, nipe thumbs up na Mungu akutende wema. Ni Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo, tabia chwara tuache. Kama unayo achana nayo. Toa ahadi ambazo utatimiza. Kama hutatimiza, mbona utoe ahadi? Nawe ukiahidiwa hivyo na ikuwe ya uongo, utafurahi. So whatever you want to be done unto you, anza wewe kutendea wengine. Shalom, God bless you. Victor Mandala, bye bye. Tabia chwara ishinde mfululizo.